Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV bwana, kama unavyoona nipo na Uncle G, Uncle G mwenyewe ambaye mara nyingi amekuwa ni jamaa fulani hivi ambaye ana mambo mengi sana ambaye yani sijui nizungumziaje, unajua ninakosa sentensi za kumzungumzia, ambaye hapa ndani ya Simamia TV tunapigaga stori nyingi sana. Huyu ni mshikaji ambaye huko mtaani wanamuelewa kwenye vipindi vingi, Tiririka, Simamia Tamu, eh? Ukiona mtu ameshika lisamaki kubwa pale, watu wananunua kuku, wananunua kipindi kama Simamia Tamu, Tiririka na vipindi vingine, kanisani, misikitini, pote tupo Uncle G na mimi Mwafrika. Lakini leo tunaenda kuangazia mambo ambayo yametokea ambayo tumeyafanya vipindi mbalimbali, jinsi gani ambavyo maeneo ya Ngara jinsi tumeizunguka katika kata mbalimbali, experience. Nipo na Uncle G, tutazungumzia kwa pamoja. Uncle G, mambo vipi?
Mambo freshi, lakini pia mambo freshi na kusalimu pia wewe mtazamaji wa Simamia TV. Lakini katika siku ya leo tupo kwa ajili ya kukupa review ya tulichokifanya miezi hii mitatu ya mwanzo katika mwaka huu 2022. Na Simamia TV bwana ni timu ya watu wawili, wanaume wawili, timu ya watu watatu, I mean, wanaume wawili, lakini tuna wa kike mmoja, Auntie Julia, ambaye siku ya leo kwa sababu ya majukumu ya kiofisi yeye anafanya shughuli zingine huko mitaani kwa sababu jamii inamhitaji. Lakini katika review yote hii ambayo tunaifanya siku ya leo, kuna baadhi ya clip ambazo pia na yeye alifanya zitakuwa zikitembea. Kwa hiyo Simamia TV ni kwamba kwa kifupi ni chombo cha habari ambacho tumejitoa. Unajua watu wengi ambao ni wamiliki wa vyombo vya habari wameinvest sana kwenye miji mikubwa. Watu wanaona channel kubwa, watu wanatafuta viewers bwana, watu wanaweka vyombo vyao da kwa sababu kuna udaa, kuna mambo mengine. Lakini sisi kama Simamia TV kwa ushirikiano mkubwa wa wadau wetu, lakini pia CEO au boss Baraka Bitariwa ambaye kwa sasa anatutazama akiwa kule Marekani, akaona kwamba iko haja ya kuinvest katika habari ambazo zinawahusu zaidi watu wa vijijini. Lakini pia Simamia TV tunafanya vitu vitatu: tunatoa habari, tunaelimisha na tunaburudisha. Kwa hiyo tuko kote huko, lakini tumeweka zaidi nguvu kubwa katika kuhabarisha pamoja na kuelimisha.
Sawa, huyo ni Uncle G bwana, lakini huo ulikuwa ni mwanzo wa hiki kipindi. Lakini mtazamaji kwa ni shahidi na tutaenda kuangazia vitu mbalimbali hususan ambapo tumetembelea sehemu nyingi ndani ya miezi mitatu ya mwaka 2022. Tumeshafika. Unajua, hebu tusaidie kwanza, Ngara ina kata ngapi ambazo unazifahamu?
Kwa haraka haraka, kama sijasahau, Ngara iko na kata 6. Yeah.
Tumetembelea ngapi? Kwa faida ya mtazamaji sasa. Hii tunazungumzia Ngara. Simamia TV sio ya Ngara tu. Tupo dunia nzima, lakini tunazungumzia eneo ambalo ofisi zetu zipo na tumekuwa tukizunguruka sana, tumezunguka sehemu nyingi. Angojea tukumbushe kidogo, tumezunguka kata ngapi mpaka sasa na tumebakisha wapi ili tuendelee na huko?
Simamia TV bwana, kwa miezi hii mitatu naweza nikasema tumetembelea zaidi kata ya Kabanga, kata ya Kanazi, kata ya Ngara mjini, kata ya Mabawe, kata ya Rulenge.
Ngapi hizo?
Hizo zipo kama 4 kama sikosei. Kuna ya Kabanga ambapo ndo hapa tulipo, lakini kuna ya Ngara mjini, kuna ya Kanazi, kuna ya Mabawe, lakini pia ya tano ambayo ni ya Rulenge.
Kwa tumebakisha kata moja.
Kwanza sio Rulenge tu, kata ya Rulenge tumefika, lakini pia tumeenda hadi Bugarama.
Bugarama.
Ehe, nadhani tumetembelea kama hizo 6.
Yaani tuseme kuna tuseme vijiji tu ndo bado hatujaanza kuviingilia vyote.
Inawezekana kata zinazidi 6 kwa sababu nasikia kuna kata ya Murusagamba sijui, ehe. Nadhani hata Benako inawezekana kuna kata yake kule. Tutafanya utafiti mzuri wa kuzihesabu kata zote, lakini kwa sababu lengo letu pia ni kuzifikia zote, lakini nadhani mpaka sasa tumefikia kata 6.
Kata sita. Okay, kwenye kata sita labda nianze kuzungumza mimi kwa upande wangu, alafu tutakuja kwa upande wako. Kwenye kata sita mimi sehemu ambayo kila sehemu kuna sifa zake. Mfano tukizungumzia Kabanga, eneo ambalo tulilopo Kabanga bwana, Kabanga biashara sana. Wafanya biashara wengi wapo hapa Kabanga, matajiri wengi wako hapa Kabanga, Kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa.
Sema wawekezaji wakubwa, wawekezaji wengi wapo hapa, lakini unajua watu wanawekeza sehemu kulingana na sifa yake, na nadhani Kabanga watu wameinvest sana kwa sababu ya niseme ni mpakani mwa Tanzania na Burundi, ambapo pia miundombinu yake iko sawa, kwa maana kwamba hata barabara inapitika, lakini ndo mpaka tuseme kwa hapa, kwa upande wa hapa ili uingie Burundi ndo mpaka ambao umerasimishwa, umeona. Lakini tukisema kwa mfano kama kata ya Bugarama, Bugarama nadhani na yenyewe inaweza ikawa inaweza kuwa na investors wengi au watu wengi baadaye kwa sababu ya mgodi wa Kabanga Nickel kule. Labda pengine siku za huko inawezekana matajiri wengi watakuwepo huko, lakini kwa sasa naweza nikasema Kabanga inaweza ikawa ina idadi ya watu wengi na watu wanajenga kwa kasi kuliko kata zingine ambazo tumewahi kuzitembelea, kwa sababu naamini ulikuwepo Mabawe uliona, Kanazi unaiona ilivyo, Ngara mjini unaiona ilivyo, lakini pia Rulenge unaiona ilivyo na Bugarama, kwa sababu Bugarama tulifika bado kabisa maendeleo kule sio kwa sana.
Okay, katika matukio ambayo tumepita sehemu nyingi kumekuwa na tumepita kuna sehemu watu wana kero mbalimbali, mfano kuna sehemu wanakuambia barabara kama tulivyoenda wakati safari ile ya kwenda Tembo Nickel kule, njiani tumekuta watu wana kero za maji, umeme, huduma za kijamii kiujumla. Sehemu nyingine yani kero zinakuwa kama zinafanana fanana, barabara, maji, umeme na vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo umevi experience vipi na unaweza kuvizungumziaje?
Na nadhani kwa sababu tunaendelea na kipindi, kwa sababu hatujatembelea maeneo hayo, naamini unaelewa kabisa tumefika Kahama, tumefika Masumbwe na maeneo mengine. Baadhi ya watu ambao tumejaribu kuzungumza nao, unakuta pia changamoto hizo hizo, kama ni barabara ni zipo, kama ni umeme changamoto hizo zipo, maji pia zipo. Lakini kilicho niumiza mimi zaidi ni kwamba mtu anakwambia kwake maji hayatoki. Sawa? Anachota maji ya dimbwi, lakini bado analipishwa shilingi 1000 kwa mwezi. Hiyo sio mimi niliona sio sawa kabisa. Nadhani ilikuwa ni katika kijiji cha Ruinyana.
Ruinyana.
Kipindi hicho tulipopita kule walizungumza kero ya namna hiyo. Lakini hizi kero ni kwamba zipo, hususan sehemu ambazo unajua kama Kahama tayari sasa hivi ni manispaa, lakini bado kero unaona zinafanana na mazingira ambayo tumeyapitia ya huku Ngara, ambapo tunasema Ngara haijafikia.
Kuna mengi sana ambayo tumeyapitia katika kipindi cha miezi mitatu. Tumefanya story kwenye masoko, tumetembelea masoko mbalimbali. Tumeenda soko, tumeanza soko la Kabanga, sijui soko huku chini, hebu tuhesabie kwanza masoko.
Masoko tuliyopita, tumepita katika soko la Kabanga, tumepita katika soko la Mndimanga, tumepita katika soko la Mabawe, tumepita katika soko la nadhani soko la Rulenge pale, kuna soko la Kanazi, kuna soko la Ngara mjini, ya kwa Kadunduli pia tumeenda, yes, nilikuwa nimeisahau hiyo, tumeenda ya.
Kadunduli. Sawa, maana yangu ni kwamba kwenye masoko yote ambayo tumepita, wafanyabiashara tumewakuta kwa wingi na wana bidhaa zao, lakini kubwa pia tumezungumza pia na wakulima, kwa sababu wafanyabiashara wa huku wengi pia unakuta mtu ana ile biashara anayoifanya unakuta pia ambao anailima. Wengi wamezungumza wana changamoto, mfano kwenye kahawa, ukizungumzia bei ilikuwa sijui 1300 kwa kilo, sijui kwa hiyo ilikuwa 1300 1400, kwa natamani ipande 1500 hata 500, lakini mfano tumemtembelea tu wakati tumetembelea katika kata ya Mabawe, yule mwenyekiti wa pale wa kile kijiji Mkarize, na vile vile tukamtembelea diwani, lakini mwenyekiti alikuwa amezungumzia zaidi wakulima jinsi ambavyo wanapata shida, wanalima, lakini mwisho wa siku wanakuta wakienda kuuza mazao bei inakuwa ndogo. Changamoto ya kahawa, lakini tunajua kuna Ngara Farmers ambao ndo wanahusika swala zima la kahawa. Japo diwani alizungumza kwamba kwenye vikao vyao walivyokaa huko kwamba bei itaongezeka.
Lakini wengi wamekuwa wameshangaa zaidi, hususan mwenyekiti wa Mkariza akasema mfano nani wakienda Bukoba hapo Uganda kahawa yao ina bei.
Sio Uganda peke yake. Ukienda Burundi, nilikuwa naongea na diwani wa kata hii ya Kabanga, Hafidh, anakuambia Burundi wanafaidika sana na zao hilo la kahawa. Rwanda, kuna habari niliwahi kuifanya mwaka jana ya Rwanda, ambapo Rwanda nao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika zao la kahawa, ambapo sasa hivi kahawa yao tayari inauzwa nchini Marekani. Washaitambulisha Marekani, na ukienda kwenye supermarket za Marekani unaikuta kahawa ya Rwanda.
Kwa miezi mitatu mingine mpaka mwezi wa 6 hapo, kwa wa 4, wa 5, wa 6, afu baadaye labda unamwambia nini mtazamaji ambaye yupo Tanzania lakini ulimwenguni kote, lakini vile vile hata hapa katika wilaya ya Ngara, kwa sababu pia tupo kwa ajili yao?
Kwanza kabisa kabla sijaenda kumwambia kitu gani ambacho tuna mpango nacho kukifanya katika mwaka hii miezi mitatu inayokuja. Maana tunasema hii miezi mitatu ni robo ya mwaka imeisha, tunaenda robo ya pili ambayo inatimiza nusu ya mwaka. Kwa hiyo robo tumeimaliza kihivi. Kuna mambo mengine ambayo hatujazungumza. Tulienda kwenye viwanja vya mpira kwa ajili ya cover stories za michezo. Tumeenda kwenye mashindano ya michezo mbalimbali, kama kombe la ambalo limepita.
Mabingwa wa mkoa kule.
Kuna mabingwa wa mikoa Kahama tulifanya. Kuna baadhi ya habari ambazo tulichukua kwenye mashindano ya kombe la Askofu Severin kabla ya Rais Samia kuja, kipindi kile, una kumbukumbu nzuri. Tumefanya kwenye mashindano ya mashule kwa maana ya Kabanga Sekondari, Mabawe Sekondari tumefanya. Lakini pia tumefanya vipindi vya kuibua vipaji. Kuna watu wana vipaji vingi, kama namkumbuka dogo yule aliyeigiza Miss Tanzania akaigiza kama Zuchu, ni vingi tumefanya. Lakini kuna watu tuliowaibua ambao wana shida mbalimbali. Kuna yule mzee wa kiwanja, kuna wale watoto ambao baadaye tulikuja kuwasupport kidogo tulichokipata. Kuna mengi tumefanya, naweza nikasema hatuwezi kumaliza. Lakini katika nusu ya robo ya pili ambayo ndio miezi mitatu inayokuja, kwa maana kwamba mwezi wa 6 pia tutakaa kwa ajili ya kufanya hili tunalolifanya hapa leo, ni kwamba tumejipanga kuwatimizia mambo matatu.
Yapi hayo?
La kwanza, kama nilivyoanza mwanzo kwamba lazima tukuhabarishe wewe mtazamaji wa Simamia TV. La pili, lazima tukuelimishe wewe mtazamaji wa Simamia TV. Lakini la tatu, lazima tukuburudishe wewe mtazamaji wa Simamia TV. Na ahadi yetu ni kwamba katika hii robo ya pili ambayo inaenda kutimiza nusu ya mwaka 2022, tumejipanga kwamba ikiwezekana tunamaliza kata zote za Ngara. Hilo tuna uhakika nalo kwamba tutalitimiza. Hilo ni kama ahadi au deni ambalo tumejipa kwa mtazamaji wa Simamia TV. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba mtazamaji wa Simamia TV, sisi hatudili na Ngara peke yake. Na ndio maana ukiingia Simamia TV ukafuatilia vizuri, tuna reporters sehemu tofauti tofauti. Lakini kama unataka habari ambazo zimetokea Dar es Salaam tunafanya. Kama unataka habari za Bukoba tunafanya. Na bahati nzuri pia hata Mwanza, mpaka Mwanza huko kote tuna ma reporters ambao wanaturipotia habari zetu. Kwa hiyo sisi sio chombo cha Ngara, bali ni chombo cha dunia nzima, kwa sababu hata habari za kimataifa wakati mwingine pia tunafanya. Kwa hiyo na mkakati tulionao ni kwamba siku zinavyozidi kusonga mbele, basi tunaendelea kutanua wigo na kutafuta wawakilishi katika maeneo tofauti. Kama nakumbuka Kahama walituomba tuweke mwakilishi hata mmoja, na naamini pia mtazamaji ataendelea kutuandikia ni wapi ambapo anatamani tumpelekee moja kwa moja ripota au mwakilishi wa Simamia TV, ili tuweze kufanya kazi na dunia nzima, kwa sababu Simamia TV tuko dunia nzima. Lakini kuna kitu sikisemi hapa ambacho kinakuja kama surprise kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Simamia TV.
Sawa, Uncle G, kabla tujamaliza na maswali mawili, lakini mawili kwa moja. Ugumu gani umeupata kwa mwaka huu wa 2022 lakini kwenye miezi mitatu ya mwanzo? Lakini vile vile wapi ulifurahia zaidi katika kata ya Ngara, katika kata ya Kabanga? Ngara sio kata?
Ngara kuna Ngara mjini, kata ya Ngara mjini.
Okay. Ngara tulipita kidogo.
Lakini nizungumzie labda wilaya ya Ngara, lakini vile vile hata tulivyoenda Kahama na sehemu nyingine. Wapi ulifurahishwa, lakini pia ugumu pia ulikuwa wapi?
Katika miezi hii mitatu plus mwaka uliopita, yaani na plus vyote, ugumu niliopata wa kwanza kabisa ilikuwa ni changamoto ya baadhi ya watu kuogopa kuzungumza na chombo cha habari. Kwa sababu huku unapojua, huku tulipo unajua watu wengi hawana elimu ya chombo cha habari. Kuna mtu mwingine unamfuata ni kitu cha kumsaidia yeye, lakini anakuambia mimi naogopa, mimi naogopa. Walio wengi wanaogopa. Unamfuata mtu, unamuuliza swali, anajibu la kwanza, la pili, au mwingine hajibu kabisa. Huo ndio ugumu ambao niliupata. Lakini kilichonifurahisha ni pale ambapo labda naenda sehemu watu wananipokea vizuri na kunipa ushirikiano. Hilo lilinifurahisha sana.